Msiachie mtu mwingine akule pesa yenu. Na niliuliza hii swala mnanihepa.
Manze.
Na ndio inaweza saidia industry yenu. Ni lini mtakaa nyinyi mseme sisi wasanii wa sasa gospel tumekuja pamoja, tuna register haya mambo yote, tutajiangalia sisi wenyewe, tutachunguza pesa yote itapitia kwetu, alafu sasa sisi tutalipa wale ambayo wanafuata baada nyinyi kupewa pesa yenu.
The thing is, kuna wale watu wa kujipendekeza.
Ndio.
Mi unajua mi
Na wengine waimbi na ndiye anaangazia mambo ya wanamuziki na hajaimba maisha yake.
Mi huiweka tu black and white venye nafaa. So kuna wale wase hata tukasema tuungane saa hii ati tukatae, wase tukatae ni hii kitu hadi tufanyiwe hivi. Si tutakataa, kuna mwingine tu ataenda tu chini ya maji aanze, manze mimi sikuwa nao.
Aende kinyume.
Nikasema wewe nijenge tu yangu.
Itakuwaje?
Yaani hakuna umoja.
Labda hakuna umoja.
Hakuna umoja.
Sasa ile mko mmekutana hivi mnadhani mko pamoja.
Hakuna umoja.
Ndio.
Hakuna umoja manze.
Next time mnajipata uko peke yako.
Inakuwa ni shida.
Inakuwa shida, no?
Haya ndio industry tunaangazia, nafikiria maproducer wamesikia, lakini mimi ningewapatia ushauri, ni muhimu sana. Haya masuala mfuatilie. Sisi tungependa nyinyi mje pamoja, tunataka tupate ofisi. Hii ni ya watu wa gospel music, wana ushirikiano, wana lebo yao, wanauza mziki wao, wana promote mziki wao, hawategemei mtu mwingine ambaye maisha yake hajaingia studio. Na ndio inaua hata mpira wa Kenya. Mtu hajachezaga ball na ndiye ana run football.
Kweli.
Mtu hajacheza rugby na ndiye anataka kukaa hapo. Mtu hajacheza volleyball na anataka kurun volleyball.
Mtu hajafanya kazi na anataka awards.
Na anakula pesa. Na anataka watu. Inakuwa ni yeye anataka kazi
Wanasema kazi ni kazi.
Kazi ni
ni. Asanteni sana kwa kuja station yetu ya Radio Jambo, tumeshukuru sana na ni masuala tutafuatilia.
yeah.
Leo wageni wetu walikuwa hapa. Delila, umesikia nyimbo safi hapo.